Shida yako?
Ni kukula, sina kufungiwa nyumba, sina kitu ya kukula, bwana amekufa.
Umetoka wapi?
Embu.
Embu.
Ile kazi nilikuwa nikifanya ilisa yote.
Umetoka Embu kuja kunitafuta?
Si ndio?
Wow. Ametoka Embu. Kuja.
Mimi naitwa Doreen. Mimi ndio tulikuwa tunaongea na secretary juzi kutoka Embu. Huyu mama tulipatana na yeye second hand.
Se?
Second hand.
Second hand nini?
Ile ya kuuza vitu. Sasa nilikuwa naenda kuuza meza ili nipate fare ya kukuja. Nikapatana na yeye.
Umeuza kitanda, Umeuza meza ndio upate fare ya kuja.
Meza.
Ah, na wewe umeuza nini?
Nimeuza hata meza.
Tukapatana na huyu
Yeye anataka kuuza vitu na wewe unataka kuuza vitu.
Tulipatana na yeye ndio sasa nikamuelezea shida zangu. Nikamwambia sasa mimi meza nauza ndio niende kwa pastor fulani Nairobi aniombe. Akaniambia mama haki siniuze hata yangu tuende.
Ako wapi msichana wangu ako wapi?
Tukaenda.
Marion ako wapi? Haje asikie hii.
Okay, sasa ndio nikamwambia haki siuze tuende, Mungu atatubariki.
Kuja hapa.
Ndio sasa tutapata fare ya kuenda wapi?
Unasikia huyu ameuza vitu.
Okay.
Umeuza nini wewe?
Mimi sina kitu kwa nyumba, niliuza zikaisha.
Huyu naye ameuza meza ndio apate fare ya kuja.
Ndio Sana nilikuwa nikitaka kuenda kuuza kitu kimoja ya nyumba, mimi ninunue dawa, mimi nimalize maisha yangu.
Nipatie 5,000. Patie 5,000. Unapea Dominic akae na hiyo pesa. Si kilomita 100 sasa mpaka ukuje.
Nilikuwa Shida zangu nikikupa kwa sababu si kukula nyumba nimefungiwa miezi 2.
Nataka mlete. Sawa, hii ni elfu ngapi? Goja. Hii ni 1,000, 2,000. Sawa, 3,000. Hiyo ni miracle money. Enda upate pesa. Na wewe hii ni 1,000.
Asante, Mungu abariki.
2,000, 3,000 kutoka Embu, hamtawahi kosa tena. Sawa sawa.
Amen.
Haya, weka, shika, nishikie hii pesa. Pokea hiyo nyota, pokea hiyo nyota. Pokea spirit. Pokea spirit katika jina la Yesu. I set you free in Jesus name. Mwingine.